Hello, habari, naitwa Swahibu Hassani Jiriwa. Hii ni Jiriwas Tech TV. Karibu tena na tena, hapa ni Jiriwas Tech TV. Kama nilivyokuelekeza leo nakwenda kukuelekeza kitu kifupi na kidogo sana ambacho unapaswa kukikumbuka, huku tukiwa tuko katika maandalizi ya topic mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri hapa Jiriwas Tech TV. Bwana, leo nataka nikuelekeze kitu kidogo ambacho ni namna ya kuweza kuangalia huenda kuna mchezo unafanyika katika simu yako. Tumejifunza sana kuhusu kodi, kodi, kodi. Unaweza ukajikuta kwenye familia, wewe mama, wewe baba, ukajikuta umefuatilia unamhaki mtu naye anakuhaki. Sasa hii ni njia ya wewe kuweza kujua labda kweli ishu hiyo inaendelea katika simu yako. Ni simple sana. Ukiwa na simu yako mkononi, unaweza ukapiga namba zifuatazo ambazo nitazipiga, itakupa taarifa kwamba kama umeunganishwa utaona taarifa zilizotumwa, lakini kama haujaunganishwa hautakuta chochote, utakuta ni no call forwarding, no, yani kila kitu kinakuwa hakipo forwarding. Okay, twende sasa tukaanze. Cha kwanza, utatakiwa kupiga namba zifuatazo katika simu yako ili kuweza kuhakikisha au kuchunguza kama kuna mtu anafuatilia mawasiliano yako. Utaanza, utapiga nyota leli 62 leli, namba hizo hapo, unapiga okay. Inakuambia call forwarding voice, inakuambia voice hapo no, not forwarded, fax not forwarded, SMS not forwarded, chochote hakijatumwa. Tunakuja tena ya pili ni nyota leli 21 leli, okay, hiyo hapo voice not forwarded, sinuses not forwarded, videos not forwarded, haijatuma video call, haijatuma kitu gani chochote kupitia kodi hizi. Alafu pia tutapiga nyota leli 61 leli, okay. Hii nayo itakwambia haujaunganishwa na huduma yoyote. Ukikuta umeandikwa not forwarded, kila kitu not forwarded, it means uko safe, hujaunganishwa huduma hiyo, mawasiliano hayapatwi na mtu yeyote zaidi ya wewe binafsi. Hii ni Jiriwas Tech TV. Usione kimya, vitu vizuri vinakuja, ni maandalizi ya mada nzuri kuweza kukusogezea karibu, vile vinavyokuwaga vigumu viwe rahisi zaidi. Lakini pia niweze kukualika katika namna ya kuweza kujipatia kipato. Ni rahisi sana. Kwa sasa kuna kampuni ya kijasiriamali ambayo kitovu chake ni huko nchini Canada ambayo inaitwa Jamaa Life. Kampuni hii ni kampuni ambayo inahusu kuchangiana, kama unavyojua kibati, kikoba na vitu mbalimbali. Sasa hii ni ya mtandaoni, lakini mnaweza kufanya kazi, utapaswa kuchangia pesa taslimu shilingi 16,000 tu. Ukishatoa 16,000 unaunganishwa kwenye grupu ama kwenye prosesi hiyo. Ukishaunganishwa hivyo, utahitajika tena na wewe umtafute tu mtu mmoja anayekufuata nyuma yako. Kwa mfano, wewe sasa hivi utatoa 16,000 unaunganishwa. Ukishaunganishwa utahitajika ulete mtu mmoja. Ukimleta mtu mmoja, ile hela yako unapewa kiasi nusu, halafu na ile pesa ya yule mtu ambaye atakuwa ameunganishwa ndo wanakulipa ile hela, wanakuingizia wale watu katika kampuni inaitwa Jamaa Life. Wakisha kuingizia, na yeye uliyemuunganisha wewe akimuunganisha mwenzake, ile nusu yake pia unarudishiwa wewe. Kwa hiyo ni mkanda. Kama ukifanikiwa kuunganisha watu zaidi ya 10, kwa hiyo kila mtu utapata asilimia kadhaa kwenye ile hela yake. Wewe hapo ulipo umekaa tu unapokea commission. Ni rahisi sana, watu wanapata zawadi, watu wanapata magari, majumba baada ya kupanda dau katika program hizi. Ni rahisi sana. Nipigie 0716 43 73 11 niulize kuhusu Jamaa Life, niulize kuhusu Jiriwas Tech TV. Kama uko tayari, kumbuka utapata maelezo zaidi. Ni rahisi na ni bora sana. Kikubwa utafute mtu mmoja na utoe shilingi 16,000 tu ya Kitanzania, na baadaye utajivunia pesa nyingi. Ukiwa kidogo unahangaikia ukapata mtu hapo hapo kabla na wale mtu akiwa na spidi ya kutafuta watu, pia una uwezekano wa kuzipata milioni milioni hizo na vitu vingine. Asante sana. Hii ni Jiriwas Tech TV. Kwa Facebook, Twitter na Instagram nitafute kwa Jiriwas Tech TV. Langu jina ni Swaib Hassan Jiriwa. Lakini pia nipende kuwakumbushia rafiki zangu ambaye mnanipigia simu, msikatae, napenda sana uwepo wenu, lakini kidogo tuwe na limit ya kupiga simu kuanzia saa 5 usiku. Tafadhali msio mnanipigia simu, kwa sababu wengi nashindwa kupokea simu zenu kwa kuwa labda niko na mishughuliko ya hapa na pale, unajua ikiwa usiku. Asante.